Viungo watatu wa klabu ya Simba Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin wamemwagiwa sifa na kocha mkuu wa kikosi hicho Abdelhack Benchikha mara baada ya kuridhishwa na kiwango chao katika uwanja wa mazoezi na mechi za kimashindano. Kama ambavyo kocha mkuu aliyepita wa klabu ya Simba Roberto Oliveira almaarufu Robertinho alipotua hapa nchini na kumwagia sifa mshambuliaji wa kikosi hicho Kibu Dennis, ndivyo hivyo Abdelhack Benchikha ameanza kwa kuwasifia mastaa hao watatu wanaocheza katika eneo la kiungo cha kukaba. Benchikha ameweka wazi kwamba viungo wake wanafanya kazi nzuri hasa katika kuhakikisha kwamba wanakaba na timu inapata balansi wakati wa mchezo, lakini pia wanapiga pasi za uhakika kwenda eneo la mbele ambalo ni eneo la ushambuliaji, na ameonyesha ni jinsi gani wanataka kuona timu hiyo inapata matokeo. Kocha huyo raia wa Algeria akizungumza na gazeti kongwe la michezo hapa nchini Tanzania la Mwana Sports amesema hana wasiwasi na kazi inayofanywa na wachezaji wengine, lakini inabidi waendelee kupambana na kurekebisha makosa madogo madogo yanayofanywa wakati wa mchezo. Inabidi wajitahidi kurekebisha wanapokosea. Amesema viungo wangu Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin wanafanya kazi nzuri sana, wanachukua mipira kwa wapinzani kwa wakati, lakini pia ni wepesi katika kupeleka mashambulizi. Ukweli ni kwamba wanavutia kwa kazi wanaofanya, amewasifia kwa kusema hivyo Abdelhack Benchikha. Benchikha ameendelea kwa kusema kuwa eneo pekee linaloonyesha changamoto kubwa bado ni eneo la ushambuliaji kwa sababu hawajafunga mabao mengi, ila amesema analifanyia kazi ili hali hiyo iweze kuisha kabisa na Simba ianze kufunga magoli kama ilivyokuwa awali. Amesema mchezo ujao wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Athletic Casablanca wanahitaji ushindi ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo fainali, na moja kazi kubwa inahitajika ni katika viwanja vya mazoezi wachezaji wote kwa pamoja kufanyia makosa yaliyofanywa katika mchezo uliopita waliocheza na Wydad Casablanca katika dimba la Marrakesh nchini Morocco, ambapo alikubali kichapo cha bao 1-0. Akizungumzia mchezo huo, Benchikha amesema hakuna kitu kingine kinachohitajika kwenye mchezo dhidi ya Wydad Athletic Casablanca zaidi ya pointi 3. Amesema mchezo huo ni sawa na fainali kwa upande wao, kwa sababu endapo akipata ushindi katika mchezo huo watakuwa wamefikisha pointi 5 ambazo zinaweza kufufua matumaini ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, na amewaomba mashabiki wajitokeze kuisapoti timu hiyo kwa kuwa wamekuwa wakifanya hivyo hasa katika michezo ya nyumbani. Benchikha alianza kuwashuhudia viungo hao akiwa hajaanza kukinua kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa na kushuhudia Simba akitoa sare ya bao 1-1. Na katika mchezo huo eneo la kiungo alianza Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin, na baadaye alitoka Ngoma na kuingia Sadio Kanouté, hivyo alitokea kuwakubali katika eneo hilo. Mbali na hapo, Benchikha alikuwa ni miongoni mwa makocha watatu waliokuwa wanawania tuzo ya kocha bora wa Afrika zilizotolewa Disemba 11 huko nchini Morocco na kushuhudia Walid Regragui, kocha wa timu ya taifa ya Morocco, akichukua tuzo hiyo kwa kuwashinda Aliou Cisse, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, na Abdelhack Benchikha ambaye mafanikio yake makubwa yalipatikana akiwa na kikosi cha USM Alger ambapo alifanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na kuchukua kombe la Africa Super Cup baada ya kuwafunga Al Ahly bao 1-0. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedict Misana. Subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya Tanzania.